Malizika, Young African ameweza kupata sare akiwa ugenini ya bila kufungana dhidi ya JS Kabylie kule nchini Algeria, lakini Azam FC ameweza kupoteza kwa bao 1-0 pale Amaan Complex Zanzibar. Nipo na mzee Kipepeo, mjumbe wa kamati ya wazee wa Young African. Nimekuja kuzungumza naye kwa namna mchezo alivyouona mwanzo mpaka mwisho, ni kipi kilichowafanya kupata sare ugenini, lakini ni kitu gani kilichowapunguza ili mradi wasiweze kupata ushindi wa moja kwa moja. Mzee Kipepeo, habari yako na shikamoo.
Marahaba, na habari yangu bwana, mimi si jambo. Hofu na mashaka ni kwako tu.
Mimi niko salama. Mchezo tumeutazama wote, tumeona umemalizika sare ya bila kufungana. Umeutazamaje mchezo kwa ujumla mpaka dakika 90 zinamalizika?
Mchezo nimeuona wa kutulia, mchezo wa kiufundi zaidi, mchezo tumecheza ugenini na sisi tulijua kwamba tuko ugenini, tucheze namna gani kiasi kwamba tuweze aidha tupate ushindi au tutoe sare. Huo ndio ulikuwa msimamo wetu, aidha tupate ushindi au tutoe sare. Katika malengo yetu hayo mawili, tutoe sare au tupate ushindi, moja tumefeli, lakini moja tumefanikiwa. Tunashukuru kupata ugenini pointi 1. Sasa hivi tuna pointi 4 na hatujapoteza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa hilo ambalo alilokuwa ametujalia kulipata kwa mchezo wa leo.
Mchezo wa leo nafasi mmetengeneza, lakini umaliziaji imekuwa shida tofauti na wale wapinzani wenu. Nafasi za mwanzo kabisa. Una kitu gani cha kusema kwenye safu ya ushambuliaji pale mbele?
Ushambuliaji tumeshambulia, wachezaji wetu ndo wale wale, lakini hatukuweza kupata goli. Kwetu tunahesabu kama bahati mbaya, lakini juhudi zimefanyika na lengo la wachezaji wetu ilikuwa wapate goli, lakini Mungu hakupenda. Wazungu wanao msemo wanasema game of chance. Ukipata nafasi inatakiwa uitumie, na kwa bahati mzuri nafasi sisi tumezipata tulizozitengeneza, lakini hatukuwa na bahati ya kupata. Kwa hiyo hatua tuliyofikia pia inatosha na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Kwa hilo. Kwa namna kocha alivyoibadilisha timu na ilivyocheza dhidi ya wapinzani wake, namna ile ya kulinda, tumeona nafasi kadhaa zimetengenezwa na wale. Goalkeeper alikuwa analalamikia sana mabeki kuachia ile mianya. Una kitu gani cha kusema? Tunaenda kwenye break international kwenye AFCON. Baada hapo mtacheza dhidi ya National Ahly. Kwa makosa kama yale mnacheza na timu kubwa kama National Ahly ambayo tunaijua uwekezaji wake na tunajua uchezaji wake hapa Afrika.
Kocha kauona mpira, kocha makosa kayaona, mapungufu kayaona. Sasa na imani kutokana na kocha ana uweledi, mabadiliko atafanya ya kuweza kuyaondoa yale makosa ambayo yaliyojitokeza, kwa sababu kocha anajua kwamba mechi ambayo tunakwenda nayo sasa iliyopo mbele yetu ni timu kubwa zaidi ya hizi, na sisi hilo tunalijua. Kwa hiyo tutakaa chini, tutamshauri kocha wetu aangalie mapungufu ya wachezaji wake, na yeye anajua namna gani ya kusovu mapungufu hayo. Tuna imani naye hayo mapungufu yatatoka kwa ufundi wake.
Kwa ufundi wake. Una kitu gani cha kusema baada ya matokeo ya leo kuyaona mwanzo mpaka mwisho? Unaona Young African imekuridhisha sehemu fulani, inahitaji kuongeza juhudi sehemu fulani, au mzee wangu una maoni gani hapa?
Maoni yangu, timu ni mzuri. Timu Young Africa ndiyo tulioizoea hii, na tumeiona, tumefurahi, tumeburudika. Sasa Yanga imerudi, lakini hapo tulipo tunamwachia kocha aongeze juhudi kidogo, aongeze ufanisi zaidi, tuweze kupata ushindi, kwa sababu mwaka huu tumepania kikweli kweli Tunataka kama sio nusu fainali, fainali, na kama tukipata fainali basi tuchukue ubingwa. Hilo ndio lengo. Maazimio yetu, tumeazimia ubingwa mwaka huu uje Dar es Salaam Young Africa Jangwani, twende tukastarehe. Kama tulikuwa tunachinja ngamia watano, tunataka tuchinje ngamia 15 katika kusherehekea hilo.
Kuelekea kwenye hiyo breki, dirisha litafunguliwa pia la usajili, dirisha dogo. Unaona kuna nafasi ya kwenda kuongeza safu ya ushambuliaji, kuiongezea nguvu?
Kocha tutamsikiliza endapo kama anataka aongezewe watu, uwezekano wa kuongezewa watu upo, kwa sababu hii Yanga bwana, Yanga nia wanayo na sababu ya kuweza kuongeza mtu wanayo na uwezo wa kuongeza watu wanao. Kwa hiyo sisi tutamsikiliza kocha akisema kwamba jamani, niongezeeni watu wawili, watatu, wanne, hata watano, na akasema hawa nawaweka pembeni fulani na fulani na fulani, niingize hawa. Yanga tutamsikiliza kocha, na ndio maana ya kumweka pale, hatumwingilii katika mamlaka yake. Na kama akisema wachezaji hawa wanatosha, mimi nitawafundisha na watacheza ninavyotaka mimi pamoja na nyinyi mashabiki. Ahlan wa sahla, kocha tuko pamoja naye, hatuna wasiwasi juu ya hilo.
Hauna wasiwasi juu ya hilo? Kwa kuiangalia timu yako unaona kuna haja ya kufanya mabadiliko na usajili?
Nimekwambia kocha tunayemsikiliza. Mimi siwezi nikajua makosa au upungufu wa wachezaji kuongeza mchezaji mwingine, lakini tumemwajiri kocha, tunamlipa tena kiwango kikubwa tu cha fedha, na halafu sio kocha mmoja. Tutawasikiliza wakisema niongezeeni wachezaji wawili, basi Harris yuko tayari, GSM yuko tayari, anatusikiliza, tuko pamoja naye, na sisi kama wazee tutatoa ushauri wetu juu ya hilo pindi pale kocha atakaposema kwamba anahitaji watu, basi tutawashauri viongozi wetu juu ya hilo, watafute watu wenye uweledi waongeze pale.
Wewe kama mzee wa Yanga, najua wewe ni mtu wa mpira kweli kweli. Leo Azam FC wameweza kupoteza bao 1-0 wakiwa nyumbani pale Amani. Wewe unasemaje kwa Azam? Ni wageni, ni namna gani wafanye kuwafikia malengo kama nyinyi mnavyoweza kufanikiwa sasa hivi?
Msemo wangu kwa Azam nasema kwamba kwanza natanguliza kusema pole. Pili, nawafariji kwa kuambia kwamba huo ndio mpira. Mpira una matokeo matatu: kushinda, kutoka draw kama Yanga alivyotoka, au kufungwa. Kwa bahati mbaya wamefungwa, ni sehemu ya mchezo, na siwezi nikathubutu kusema kwamba Azam eti kafungwa kwa kuwa hajui kucheza. La, nasema kwamba si bahati yake kushinda na kwake bahati mbaya kufungwa. Waongeze juhudi na wasikate tamaa, waendelee, inshallah Mungu atawaongoza.
Neno lako kwa wanayanga baada ya mchezo kumalizika, mpo kileleni tukisubiri gemu ya FAR Rabat dhidi ya Al Ahly kule nchini Morocco, kuona mambo yatakuwaje, yatatamatika vipi. Unasemaje kwa wanayanga sasa kwenye hili group, jinsi namna ilivyoenda na namna watu walivyokuwa wanaliongelea mara ya kwanza?
Grupu linaonekana, grupu linajulikana, grupu ni kubwa, grupu ni gumu, na timu zipo ngumu, na kama unavyoona tunacheza. Yanga sio timu ya kuibeza. Hao waliokuwa wanabeza nadhani kuanzia sasa wamenyamaza, hawajijui walipo. Sasa mimi ninawashauri waangalie yao, wasiangalie Yanga, hawaiwezi. Hilo la kwanza. La pili, umeniuliza unawaambiaje wana Yanga? Kuambia kwangu wana Yanga, msimamo, juhudi na dhamira yetu ibakie kuwepo pale pale, na dhamira hiyo si nyingine isipokuwa umoja. Tuzidi kushikamana, tuwe kitu kimoja, tushauriane, tupange, tutekeleze yale ambayo tunayoyapanga.
Na endapo tutakapoyapanga hayo, na tutakayoyapanga ni ya kutafuta ushindi tu, basi tuyapiganie hayo, tuyaendeleze hayo na tuyasimamie kikamilifu kabisa ili tuweze kufika pale tunapopahitaji,
Ili muweze kufika pale mnapopahitaji. Nataka nikuulize swali moja la kiuchokozi hivi. Tumeona watu wanataka kubadilishiwa mkataba, weke wadhamini wengi. Kwa namna Yanga mlivyobadilisha mfumo, kuna GSM, kuna mtu anakaa kwenye nembo ya kushoto, kuna mtu anakaa hapa SportPesa. Hii ina faida gani kama kwenye klabu, kwa faida ya watu wanaotaka kuongeza wadhamini wengi kwa idhamini timu?
Unajua timu inataka kuwekeza, na timu kuwekeza kunatokana na wadhamini. Kwa hiyo wewe ukijifanya kwamba ndo mdhamini peke yako kama roho, huwezi kuendesha timu, na ndo maana matokeo yake yanakuwa magumu kwenye timu. Yanga wamefika hatua kubwa sana ndefu kutokana na uweledi wa kufahamu mpira kwamba unahitaji matokeo, na ndio maana na sababu tukawa tumeweza kuwekeza kwa wadhamini ili timu yetu iweze kuwa mzuri, na kweli timu yetu mzuri na inaonekana. Sasa hao wanaotaka kuwa kama ni kuwekeza, wawekeze tu katika utaratibu wao ili waweze kufanikisha, lakini wasijaribu kushindana na Yanga eti alivyofanya Yanga na sisi tufanye. Hapana, ukimuiga tembo utachanika msamba. Waache Yanga, wa Yanga tena matawi ya juu, usijaribu kuwaiga utaumia. Hao ndio Yanga bwana.
Mzee Kipepeo, watani wako wanacheza Jumapili hiyo, wapo nao ugenini. Una kitu gani cha kuambia watu? Waliweka matumaini sana kwa watani wako kuliko wewe mwenyewe. Una kitu gani cha kuambia? Maana mlikaa kimya na tumeona matokeo ya kukaa kimya.
Tulipokwenda Malawi kucheza kwa mara ya kwanza
Na Lion Sports.
na Lion Sport, walituombea tufungwe, na mambo mengi waliyafanya ya sisi kutaka kufungwa.
Ndio.
Tulipokuja hapa tukenda Unguja, kuna mengi waliyazungumza tulipocheza na Waarabu wale wa kwanza. Tumewasikia walisema hapo ndo mwisho wenu, walisema hapo hamtoboi, walisema hapo makundi hamwezi kuendeleza robo finali, mtaisikia maneno mengi. Lakini Simba mwenda kimya ndo mla nyama. Matokeo yake Mwarabu tukamofoa vipande. Sasa wewe umeniuliza wao kesho wanacheza, wewe unasemaje juu ya hilo? Mimi nawaombea wafungwe tu, niwaambieni. Mimi nawaombea wafungwe na Mwenyezi Mungu kama ananisikiliza, na nina imani ananisikiliza, yupo na ananijua, basi naomba dua langu Mungu alipokee, wafungwe kama walivyofungwa kwanza. Hii ndio watajua kumbe ubaya ubwela. Si wanasemaga ubaya ubwela? Sasa kama ubaya ubwela ndo tunahitaji huo ubaya ubwela uwabwelee sasa.
Okay.
Unaona eh? Wafungwe tena zaidi ya magoli 3, kwa sababu wao wametuombea sana mabaya. Sasa sisi tutaachaje? Kwa huyo Mungu mwenyewe kasema kisasi haki. Sasa sisi tutakosaje kuweka kisasi bwana? Ina maana ukikosa kukiweka kisasi umempinga Mungu.
Okay.
Mungu anasema kisasi ni haki. Akikung'oa jicho mng'oe jicho, kakutoa jino mtoe jino, kakuombea mabaya muombee mabaya. Biidhnillah, kwa hiari yako Mwenyezi Mungu tunakuomba Simba wafungwe,
Kwa idhini yake Mwenyezi Mungu.
Simba wafungwe.
Baada ya matokeo ya leo ndio maana unawaambia hivyo watani.
Sio baada ya matokeo ya leo, baada ya wao kutuombea mabaya sisi tumeyasikia, na sisi tunawarudishia sasa ubaya wao, wafungwe kama vile wao walivyokuwa wanatuambia sisi tufungwe, tutakula 5, tutakula 6, 8. Basi na wao tunasema kwamba wafungwe angalau Hata kama ashara wafungwe tu.
Mzee wangu, shukrani sana.
Asante sana.